Kwa jina naitwa Ismaili Fadhili Mbaga. 2006 ndio nilinunua hili eneo hili. Lilikuwa limepigwa fence. Kabla sijanunua nilienda ardhi. Ardhi nikawauliza kwamba eneo hili likoje? Wakaniambia eneo hili liko safi. Wakaniandikia na kodi ambazo za kulipa ziko humu kwenye dokumenti. Nikalipa. Kwenye hati hii jina likawa lina jina, wakachukua details zote, jina likawa linasoma la kwangu kwenye hati hii hapa. Nakuta kuna jamaa huyu jirani huyu mwenye nyumba hii ya pembeni amevunja ukuta wangu, ukuta wa fence yote. Mimi nikaenda mahakamani. Akaniambia bwana, mimi naomba tu tusameane hii yaishe. Nikamwambia hamna shida kama umekubali kosa. Nilipe hela, nilipe fence yangu. Akaniambia hamna shida. Akanilipa hela fence yangu. 2020 21. Nikasema hapana, ngoja sasa niende nikajenge pale. Nimeenda jiji, nimechukua permit, nimelipa na kodi zote zinazonihusu. Nikaomba na kibali cha kuweka container, niliweka container hapa. Jana na jana tena naambiwa, bwana, kuna vifusi vinaingia kwenye site yako. Nakuta hebu ona jinsi anavyofanya. Yaani anasawazisha kiwanja, anamwaga vifusi, kiwanja sio chake. Jamani, nchi tutafika wapi? Tutafika wapi kama ndio hivi watu ambao wanyonge, ambao ni wanyonge, tutafika wapi? Kwa hiyo naombeni jamani, hizi salamu hizi zimfikie mama yetu ambaye ni kipenzi, awaambie na wasaidizi wake. Sisi tunaelewa kwamba baada ya Mungu yupo yeye ndiye mwangalizi wetu. Wapo hao wadogo wadogo waelekeze kwamba kuna unyanyasaji huku chini. Sasa kama yule tunamkuta, kama leo nimemkuta yeye mwenyewe ndiye anayebomoa. Amefanya figisu, amevunja usiku, amevunja, yani kila siku anafanya figisu. Kumbe anataka, yeye anapataka. Na yeye ndiye anayefanya kuwahujumu wafanyakazi wa jiji kwa hela ili wafanye makosa. Nanyanyasika sana na hii kiwanja. Nanyanyasika sana na hii kiwanja. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia pamoja na wanaomfuata. Wapo wanaomfuata, mawaziri wamepewa mamlaka. Kwa nini hawalioni hili? Walipobeba container niliwaandikia barua ya siku 90, siku 90 zimeisha mpaka twende mahakamani. Ninachomuomba mkuu wangu wa nchi Mama Samia atuone na aone hili linalofanyika. Naomba anisaidie niweze kupata haki yangu, haki yangu ya msingi, na nipate haki yangu ambayo nimeitesekea kwa muda mrefu. Naomba sana anisaidie, anisaidie sana, tunaomba atusaidie sana. Yeye tunamtegemea pamoja na watu ambao wako chini yake. Kiwanja changu ni bloku M 1457 na 1456. Kiwanja hiki kimevamiwa muda mrefu na jirani yangu. Naombeni serikali nisaidie, nisaidie sana.
Mimi naitwa Adeni Michael Mwansasu, ni mmiliki wa hili jengo ambalo mnaliona liko mbele yetu hapa. Hili eneo ambalo mnaliona hapa mbele hii ni open space. Sio kwa kauli yangu mimi, kwa kauli ya mipango miji. Na huu mgogoro umeanza ni muda, lakini umefikia mwisho. Sio leo. Hapa mnapopaona hapa palikuwepo na fence kubwa, pale palikuwepo na container. Mimi niliandika barua kwa mkurugenzi wetu wa jiji nikimuomba, nashindwa kumalizia hili jengo kwa sababu nashindwa kuingia huku mbele. Akasema kwani nimekaeje? Nikasema kuna mtu yuko mbele amezungusha fence, amechimba choo, lakini hatua zote hizi ambazo alikuwa anazifanya za kuchimba choo, kuweka fence, nilikuja kuripoti ofisini kwenu. Wakanijibu kisomi, wakasema hilo eneo kama unavyoliona ni open space, ni mali ya serikali. Nikasema na mimi mwenyewe natambua.
Lakini na mimi ni mwekezaji wa ndani ambaye kwa hili jengo hili ningelimaliza kwa wakati, ningetoa ajira ya kutosha kwa Watanzania, japo sio wengi, ningetoa wa wastani, lakini ningepunguza mzigo kwa serikali, kwa maana ningetoa ajira. Lakini hata mimi maisha yangu yangeboreka kwa sababu hili jengo lingekuwa limekamilika kwa wakati. Nashindwa hata kukosa hamu ya kulijenga kwa sababu nashindwa hata pa kupitia. Mtu mbele yangu amejenga choo. Baada ya kutoa haya malalamiko, mkurugenzi alichukua hatua. Akaja hapa akampigia afisa mpango miji. Wakaja hapa wakaangalia. Huyu ndugu akamwandikia aache kusimama, aache kujenga, asimame. Wakachora ukuta, nitaonyesha na picha. Wakachora chora ukuta, lile container wakamwambia aondoe, alitoe hapa. Lakini yule mtu alikaidi, ilikuwa ni mwaka 2021. Haya maandishi yalionyesha hivyo. Mimi kutoka mwaka 2021 ninazunguka kufuatilia hiyo haki. Lakini Mungu saidia, mwaka 2023 nikaandika barua nyingine kukumbushia ombi langu la awali. Barua ni nyingi na hivi naongea tu kwa mtasari tu. Malalamiko ni mengi. Huu mgogoro umeanza toka 2009 tukilumbana juu ya hili eneo. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba 2021 aliambiwa huyu jamaa aache shughuli hapa, apishe. Kukaa kimya. Kwa kutoka mwezi wa 12 mpaka saizi mimi nilichokuwa nakifanya ni kwenda kulalamika kule. Wakasema lile eneo tunataka ukae wewe. Lakini kwa kuwa ni mali ya serikali hatuwezi kusema ukae bure. Ile ni open space, ni mali ya halmashauri. Lazima wewe upange, utulipe kwenye akaunti ya serikali. Ili eneo mnaloliona hili hapa, halmashauri wamenipangisha kwa 200,000 kila mwezi. Nimelipa Januari, kama Januari 4 kama sikosei. Around Januari 4 au 3 nimelipa miezi 6. Tena nikawaomba hawa watu wa serikali wanipunguzie kidogo kwa sababu ili eneo hamna kitu, nenda kuliboresha tu. Wakasema tunakupa masharti, upendezeshe mji wetu wa Mbeya, utengeneze bustani na sehemu ya kupaki magari madogo unapoendelea kumalizia jengo lako. Mimi nikashukuru ijapo kwa maumivu kwamba sasa 200,000 hii mimi nailipa, nafanya biashara gani hapa? Wakasema kama unaendelea kuzingua kichwani, unatuzingua sisi. Sisi tunataka ardhi ya serikali isikaliwe bure. Mimi kama raia wa kawaida nikaona isiwe tabu. Mimi nina investment kubwa ambayo nategemea kumaliza si muda mrefu. Kwa hapa mnapopaona hapa nalipia 200,000 kila siku.
Unafahamu issue?
Naifahamu.
Eh. Ni extension hizo viwanja.
Ni extension, lakini ile buffer zone yote ilikuwa ni open space ile eneo, ikafanyiwa extension, lakini ikawa imeamriwa kwamba ile eneo lote lifutwe.
Ndio.
Lilifutwa eneo lote. Sasa unaona ile mzee ndo bado haja
Na in fact kwa expansion ya barabara hapawezi kuwa viwanja.
Mheshimiwa Waziri, havihusiani na barabara kabisa, na nimelipa mpaka 2022, hamna hata sijawahi ambiwa kitu. Hii hapa mpaka 2022.
Sema Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hata no, LDA hata kama imefika kwako, kwa sababu ni hapa mkielewi. Ninyi mmefuta viwanja, mmeacha titles, mmeacha TP, mmeacha survey.
document hazijafutwa
Yeye katoka zake as a bona fide purchase 2007 kanunua kwa mtu. Nyinyi mmefuta mwaka gani? Whatever the case. Kafanya transfer, analipa land rent. Sasa tumwambie sio kiwanja chake.
hapo, ni issue ni nyaraka.
Na nimechukua kibali cha ujenzi hapo hapo.
Wazana Kisuyu ya shindi.
Lakini kibaya zaidi mheshimiwa, wamevunja fence yangu bila taarifa, wamechukua kontena langu lina vitu vingi ndani, mpaka dakika hii hamna tatizo, hamna, hawajulishi iko wapi. Nimewaandikia demand note ya siku 90, hawakunijibu wala hawakunipigia wala kunitafuta. Wamempangisha mtu, kama wananitoa mimi, wanampangisha mtu apande miti, wakati mimi nimelipa miti, nimeikata kwa hela, risiti ziko hapo ndani.
Sasa ndio mpe majibu kama ana kiwanja chake mbadala, mwambie kinapatikana wapi, mumuelezee. Sio tu apologize kwa nini mmechelewa kufanya maamuzi, kwa sababu wakati ananunua amenunua as a bona fide purchase.
hamtapata nafasi ya tukaone pia uone hiyo open space, sababu zile ile eneo lilivyokaa.
Ashafika.
Ameshatoka.
Ashatoka.
Kwa dakika 2 tu.
Haya.
Nyingine.
Basi tutakuja Jumatano.
Nashukuru.
Mtazamaji, asante kwa kuwa mfuatiliaji wetu kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Wewe ni wa thamani sana. Kwa kutambua mchango wako uliotupatia kwa muda mrefu sasa, Global TV inakuthaminisha kwa kukupatia zawadi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, bonyeza linki iliyoandikwa neno fomu ya wanachama inayopatikana hapo chini kwenye maelezo ya kila video ama kipindi kilichopo kwenye YouTube ya Global TV. Kisha jaza fomu. Baada ya hapo, subiri kuwa miongoni mwa members kwa kujipatia zawadi mbalimbali kutoka Global TV. Wewe ni wa thamani. Global TV, ulipo tupo.